Naam, Cleopas Malala. Cleopas Malala ameongea na ameweza kutrash President William Samoei Ruto. Hii ni baada tu ya kuona rais alienda kwenye hiyo drama festival, aliweza kwenda kwenye drama festival. So Cleopas Malala amesema kuwa ameghadhabika sana kutomwona rais akifanya nini, akiwaomba msamaha wale wanafunzi wa Butere Girls. Hii ni baada tu ya ile shida ilitokea kwenye hiyo tukio ama kutokea kwenye hiyo drama festival pale ambapo Butere Girls walitengeza drama ambayo iliandikwa na huyo Malala kuwa Ruto must go, ama ile drama ya kuongelea mambo na serikali vibaya, na ikamforce serikali kuweza kusitisha hiyo drama isiweze kufanyika. So Cleopas Malala ameweza kuongea pale kwenye Jeff Koinange live na kumkashifu rais tu.
First of all, I'm a very disappointed person tonight. One, because today the president disappointed me. First, he did not apologize for tear gassing school children. I thought he would have started by apologizing for the brutality he exercised against school children. Be it as it may, I want to start by referring to the statement he made and agree with him that he wants to protect our children against pedophiles, against drug peddlers, against people who teach them negative ethnicity. One thing that I would just want to amend on the president's comment is he should have added that those children also need to be protected against corrupt leaders, against land grabbers, against liars, because we must start practicing what we say. You cannot be the president, you say that you're protecting the students against drug peddlers, but when you appoint your cabinet, you appoint two drug barons in your cabinets. So you should have started,
Like who? I'm sorry. Who are those?
I do not want to mention names here, but it is in the public domain. We have drug barons in cabinet. You know, Kenyans know. We have drug barons in cabinet. And therefore, these things that we are telling these students, these students are mature students. These are the same crop of students who are lied about laptops with the same person talking about protection. And therefore, these students know what is going on. And I would like to ask the president to ensure he talks his walk, because we are tired about these lectures, every time lecturing.
Amesema kuwa ameghadhabika sana na hii story ya Ruto kutoomba msamaha, na pia akaweza kukashifu tu yale matamshi ya rais kusema kuwa yuko tayari kuprotect wanafunzi from drugs, protect wanafunzi kwa kutotumiwa vibaya. Instead, ukiangalia yeye, wale mawaziri ambao wanasimamia wizara tofauti ama wizara tu za michezo ama wizara tu zinazohusu wanafunzi, baadhi ya mawaziri ni madrug what, madrug dealer. Akaweza kuulizwa pale na Jeff Koinange aweze kumention those ministers ama hao mawaziri, akadinda pale akasema, wewe ukiangalia tu vizuri kwenye wizara za rais wengi pale wana deal na hayo maneno, so ni kinaya tu cha rais kusema kuwa yuko tayari kuprotect students ama yuko tayari kuprotect wanafunzi from drugs. Instead yeye ana appoint ministers wenye wanafanya mambo na drug dealers. Those are drug cartels. Vile vile tumeweza kumwona Nyako amemjibu Obinna. Hii ni baada tu ya Obinna kuweza kumpatia warning ya kuongelea ile harusi ambayo ilikuwa inafanyika pale maeneo ya Nyanza ya Prince Indah. So Nyako baada ya harusi Nyako aliweza kuchambua hiyo harusi na akaweza kusema watu wenye walikuwa wamevalia pale ama bibi harusi hakuwa amevaa jinsi yeye alikuwa anatarajia. Na pia akasema kuwa ile harusi watu wengi wenye walienda pale ilikuwa ni show off, that was not the wedding. So Obinna akamuon kuhusu hiyo story, na sasa pia Nyako amejibu. So imekuwa tu ni mambo tu ni majibizano kuhusu tu story ama kuhusu tu ile harusi ya Prince Indah.
Kuja pole pole. Au useme ninatafuta clout na jina yako. Mtu hata hajawahi fika Uganda. Mimi nitafute clout na jina yako. Jina yako itanisaidia na nini? Hujanusa hata Entebbe. Omera, Bimus. Wewe ni celebrity kwa ground, not abroad. Wewe anacheza clout na jina yangu. Na ubleach pole pole. Pigia Mishi Brown simu akupatie bleach mzuri. Nimeona umeshaanza kubleach. So Obinna tutamjibu after 2 months. Nipatieni 2 months. Nijiorganize hapa. Nianze kuvaa ginene hot pant, tumbo cut, natembea kwa walking closet, tunachagua ni nini tunavaa, nini nini when we are drinking hot chocolate coffee in the morning. I repeat, Obinna is not my class. Watu watuko waende waandike. Mimi sitangazi funeral ndio nikule. Sawa, thank you. I go to work. Yes, I'm working and I drive Mercedes Benz. Yenye haikunywi vumbi. Europe hakuna vumbi. Sawa, thank you.
Wafuasi wa Sarai wameamua kumjibu Jicho Pevu, ule ni mbunge wa Nyali anajulikana Mohamed Ali, baada tu ya kususia election ya grassroots na kuweka madai kuwa Sarai ni dikteta kwenye chama hapa maeneo ya Mombasa, na pia kutokuwa na imani na yeye iwapo atapewa ile hiyo tikiti ya kuwania ugavana. Kama jinsi unajua kuwa Sarai pia naye akana ile utazamio wa kuwania ugavana licha ya kuwa yeye ni SG. So wameghadhabishwa sana na yale matamshi ya Mohamed Ali na kujaribu kumjibu kuhusu hiyo story yote, wakisema kuwa Sarai kwa wakati wote wenye election ilikuwa inaendelea, Sarai alikuwa hayupo nchini, Sarai alikuwa yuko China kufanya shughuli ama kuendelea shughuli tu za kiserikali yale maeneo ya China, na kuweza kufutilia mbali madai ya Mohamed Ali kuhusu uongozo mbaya wa UDA hapa Mombasa.
Kuna mwenzetu ametoka hapa Nyali ambaye huyu bwana ameenda kwa media na propaganda kusema yeye sijui atajiondoa, sijui atajiingiza, hatuelewi yuajiondoa, yuajiingiza ama yuaingizwa, kwamba chama Hassan Omar ana micromanage chama. Hassan Omar hiyo siku ya kupiga kura yeye alikuwa ameenda China, he was not in Mombasa. For the last one week hizi siasa za UDA Mombasa kitengo chetu ziliongozwa na dada yetu Fatuma Barayan ambaye anataka Women Rep 2027 na ni candidate wetu, na tuko na Hamisi Kitaka chairman na mimi yours truly, one and the only one, Secretary General Mutungwa Wambua, kamkaze bomba wa Hassan Omar. Wapende ni hivyo, wasipopenda ni hivyo. Akaenda kupeleka propaganda ati yeye anajiondoa. Sasa mbona hakupeleka haya malalamishi kwa rais? Mbona hakupeleka malalamishi kwa Mwaura? Mbona hakutumia channel ya chama iliyowekwa? Tafadhali sisi kama wanachama tuko hapa kupeleka hiki chama mbele, na yeye tunamjua vizuri. 2022 huyu jamaa hakuvaa t-shirt ya yellow. Nyinyi watu wa NTV ambao mnaeneza video zake, huyu jamaa 2022 tuonyesheni video akiwa amevaa yellow t-shirt kuanzia 2021 mpaka kura tukipiga August. Anakuja na t-shirt za green, anakuja na t-shirt za white, watu wakivaa kofia, yeye kofia havai. Na tuliona hilo jambo. Kweli huyu ni mpenda chama ama ana maslahi yake? Hiki chama ni cha watu wote, wadogo kwa wakubwa, Waislamu kwa Wakristo, Wahindu kwa wale watu hata pia hawana religious. Ni cha watu wote, na tunakaribisha watu wote wakuje kwa wingi, wazidi tena tunapoenda second level ambao ni world level. Sisi tutashirikiana na yeye, na yeye tunamwambia akuje ashirikiane na sisi, lakini kama anatafuta njia nyingine, yeye atafute njia nyingine kwa upole, amwache Secretary General wa chama tawala afanye kazi yake.